Live. You're listening to Live with Men Men Men, the podcast.
Yeah, so hi everybody. This is Men Men Men, the podcast. Kama unajua every day what we do, tunakaa tunazungumzia mambo mengi ambayo yanahusu wanaume, lakini tukijaribu kuzungumzia zaidi kwenye mental health approach or the mental health side of it. Now, you wouldn't believe today how this recording is done because of time constraint na mambo ya social distancing with everybody working from home. I'm actually driving in the car right now. People will say it's very responsible, but I have my seatbelt on. Nadia is in the office, and the guy we have today, anaitwa Jackson. Of course, Jackson is not his real name. Lakini as always, like what we always say kwamba tunasema mtu atumie jina based on each mtu anataka kuongea, kwa ame prefer kutumia jina la Jackson, so as tuweze kuongea hili swala kwa comfortably zaidi. And you know how to get us, unaweza jinsi ya kutupata, unaweza ukapata Twitter @menthepodcast and Instagram @menthepodcast. Na vile vile if you want to reach out, if unataka kumtafuta Nadia, Twitter and Instagram, Mind Matters TZ. Though mostly Instagram, but slightly Twitter as well. Mind Matters TZ. And then kufika hapo unaenda kwenye link, kwenye bio yake kuna link ambayo itakupeleka moja kwenye website, and then utatafuta njia ya kuweza kumcontact. Nadia, how are you?
I'm great. I'm well.
How is this thing treating you so far?
Surviving and thriving. I'm just focusing on things I can control, and I'm just being grateful for just be safe.
Surviving it?
The luxury, eh? Most countries unachapwa when they see you outside.
I know, actually, matter of fact, sasa hivi sisi tunalalamika, lakini nimewaza walioko jela sijui wanaishi. Maana sisi tunalalamika you can't go out, but you have TV, you can go out, you have internet, na bado tunalalamika kwamba hatuwezi kutoka nje willingly, I mean, sio kwa kulazimishwa. So imagine watu ambao waga wako jela, I say, extra appreciation.
Exactly.
Inabidi tu appreciate sana tuliona.
Yani, we need to be more grateful.
Jackson, how are you, Chief?
Yes, boss. I'm doing good. I'm doing good, man. Yani tunapambana huku.
Do we have any other choice?
Hamna njia nyingine, tunamshukuru tu Mungu anatusaidia siku na siku.
Yeah, and thank you for coming through na kuja kutaka kuzungumza ambacho nataka kuzungumzia sasa hivi. Appreciate. Unajua waga is not easy, but thank you for coming through na kujiside kuwa part ya community yetu ya Men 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 the Podcast leo hii.
Asante, unajua nimebarikiwa sana kusikiliza all the conversations ambazo zimekuwa zikitokea. Kwa hiyo yani nashukuru na mimi kuwa pamoja nami.
Now leo tunataka kuzungumzia pressure ambayo wanaume wengi at a certain age unapitia kama uko hujafanya kitu fulani, especially katika context yetu sisi wa Tanzania. Tunazungumzia swala la kuoa, swala la kufunga ndoa, swala la kuwa na mwenzi wa maisha. Unaona, nikijaribu kuangalia katika context yetu Jackson, what has been your experience kwenye swala zima la pressure ya wewe kama mwanaume kufunga ndoa?
Nashukuru. Kwangu mimi, yani pressure imetokea katika maeneo yote. Tuseme kwamba hata mimi nakumbuka nilivyokuwa mdogo, na mimi nilikuwa nataka niweze kuoa mapema. Kwa hiyo yani kama nioe nikiwa mdogo ili nifurahie maisha ya ndoa, lakini hiyo haikutokea. Lakini vile vile nimekutana pia kuna pressures sehemu nyingine. Unajua mwanzoni wazazi walikuwa hawaongei. Yani mimi nilikuwa hata nikimwambia mzazi wangu ni mchungaji. Kwa hiyo nilikuwa nikimwambia kuhusu kuwa na girlfriend tu, ananiambia jamani Jackson, we kazana na shule.
Ndio.
Ukimaliza shule haya mambo yatakuja. Lakini pale ambapo nimemaliza tu shule, ya ndo hapo hapo anaanza kuuliza sasa utaleta lini sasa mtu, utaleta lini sasa mke, unajua umeshafika huo muda. Na sio tu kwa wazazi, lakini pia nimekutana na pressure pia kazini. Mimi pia ni mchungaji, alafu pia ni mwalimu wa wachungaji.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta kwamba katika jamii yetu haitegemewi. Sasa nikiambia watu kwamba mimi nafanya kazi ya uchungaji hawaamini kwa sababu wanaona mimi ni mdogo sana, lakini wanaona kwamba mimi bado sijaoa.
Ndio.
Kwa hiyo ninakuwa katika ile category ya kwamba huyu bado hajaoa, yani unajua bado huyu sio mchungaji, huyu bado ni mtoto. Ngoja kwanza aoe ndo utakuwa sasa, yani utaheshimika. Kwa hiyo yani unaona hizi sehemu zote na wewe mwenyewe unapitia ile pressure yako mwenyewe kwamba jamani, mbona sipati mtu?
Kwa hiyo yani unajifikiri tu ngoja nioe tu mtu yoyote aisee ili niondokane na hizi pressure.
Nasema Nadia, we unafanya mambo ya therapy na counseling na vitu kama hivyo. Katika clients ambao unakutana nao, do you get cases za watu ambao wanasema kwamba they were forced or they were pressured to get married, especially kama mwanaume?
Yes. So watu wachache ambayo ni like I've worked with, kuna hizo pressures that are there. Na so too from society or from family, but muda mwingi wacha kupiga honi Michael. Muda mwingi na pia hizo
Nimefika nyumbani ndio maana. Yeah.
pressures zinatoka from wenyewe as well. Unajua there's one thing kupata pressure from external, watu wa nje, labda familia, wazazi au marafiki. Yani marafiki tena is indirectly, kwa sababu marafiki unaona wenzako wanaoa, wanaanzisha familia zao. So that also is a form of pressure. Ukiona uko social media, you know, you connect with a lot of people and unaona their life the way it's progressing. So that in itself pia is a platform for pressure for a lot of the people that I've seen. Lakini the one that's most prominent niliona ambayo that causes distress zaidi ni the pressure that's coming from them themselves. So the man himself, the pressure he feels when it comes to, okay, I am at a certain age, I should be married, or I should have a spouse, or I should have a family. Naona that pressure inatoka from within ni inakuwa ina cause a lot more distress than the one coming from outside. Kwa sababu like a few of my clients that I've seen ambao hawana the internal pressure, pressure yao is mostly external, inakuwa rahisi kwao ku mute, you know, to silence that pressure or to tune out that external noise. Lakini if it's coming from inside, nimeona it has proven to be very difficult for them to kind of tone that down.
Tukija tukiangalia katika context sasa hivi Jackson, and I would like to hear from you as well, especially from a man's point of view. Do you personally think kwamba kuna extra pressure ambao wanapewa wanaume when it comes to getting married na jamii yetu? And how has that experience been for you?
Yani mi nakubaliana na hiyo kabisa. Na nipende tu kushukuru kile ambacho Nadia amekisema. Kweli pressure inayotoka ndani inauma zaidi. Kwa kuwa yani kama mimi mwenyewe kama nilivyosema nilikuwa nataka tayari kuoa nikiwa mdogo na haikufanikiwa. Na kwa hiyo unakuta kwamba mfano hata ukiwa unakuwa rejected na wale ambao yani umekataliwa na mtu ambaye kweli ulikuwa unampenda, unaanza mwenyewe kusema ngoja bana niende tu na mtu yoyote, kwa sababu kwa nini nijitese yani wakati nahitaji kufanya hivi. Mimi kwangu sasa nikijibu swali lako, nimeona hiyo pressure sana kwa wanaume, kwa sababu wanasema kwamba wanawake, yani wanawake katika culture yetu, katika tamaduni zetu hawategemei kuwa wale ambao wanatafuta wanaume. Kuna wachache ambao wanafanya, lakini sio kawaida. Lakini kwa mwanaume anapewa pressure zaidi kwa kuwa hata haijalishi anachojisikia, haijalishi kama anajisikia yuko tayari, yeye kinachoonekana ni kwamba kuna wasichana wengi ambao wanamzunguka, lakini ni yeye ndo tatizo. Au anakuambia au tukusaidie kutafuta.
Hiyo kauli au tukusaidie kutafuta hiyo. Yeah, no, nilikuwa nasema hiyo kauli au tukusaidie kutafuta tunaisikia sana huku mitaani.
Yani sana. Na unajua kama nilivyosema, ni sio tu upande mmoja, yani hata kwenye kama mimi mwenyewe experience yangu mwenyewe kuweza kuproceed kwenye career yangu ni lazima niwe nimeoa. Na unakuta kwamba hata wanafunzi ambao nawafundisha wote wanaoa wakiwa katika mwaka wao wa mwisho wa masomo au immediately wanamaliza tu chuo wanaoa. Kwa sababu yani inategemewa kwamba mtu ambaye anataka kuwa mchungaji lazima awe na familia. Kwa hiyo wewe ambaye haujaoa unaonekana kwamba labda unacheza, labda wewe unataka kucheza, hautaki kucommit, au yani kuna hii negative perception kuhusu wewe, au yani kwamba huyu hayuko tayari, na hauta proceed, hautaendelea mbele, hautaheshimiwa, utaonekana tu kama mtoto daima kwa sababu haujaoa bado.
Wow. Let's take it back a little bit. When did we start to think kwamba kufunga ndoa ndio kipimo cha mafanikio. And is it actually that way? Na ni kweli iko hivyo? Na ni kweli kwamba ili mwanaume uheshimike na uonekane kwenye wa maana kwenye jamii ni lazima uwe umefunga ndoa? Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu kuna ile notion ya kwamba hata kama mdogo wake akawa amefunga ndoa, wewe hujafunga ndoa, mkiitwa kwenye vikao vya familia, yeye atachukuliwa kwamba ni wa maana zaidi kuliko wewe. Why? Wanaona kwamba sababu unaweza kuendesha familia, then you're actually more responsible. Why do we have that mindset, and when did we start to think like that, and what can we do kwenye hilo? This question to both of you, Nadia and Jackson, whoever wants to talk about it.
You know where inapotokea, unajua we have rites of passage. Unajua kila kama like naturally and like physically we have when you hit puberty, when you hit, there's different stages of life basically. Na kila stage of life kuna kuwaga na rite of passage. Asa marriage, ndoa ni another form of rite of passage into a different level of, let's say, adulthood or a different level in society in general. So naona hizi perceptions zetu regarding watu walikuwa wako ndani ya ndoa au hawako ndani ya ndoa zinakuwa mostly influenced by these societal rites of passage. Unajua mtu you graduate kama vile like when you're graduating from school, and I graduate from primary, can graduate from high school, can graduate from university, ile graduation, ile event yenyewe ndo rite of passage. So marriage nayo, ndoa ni another form of rite of passage. Unaona kama like when you're introduced into maybe not adulthood but teenhood, or basically unapata ile status ya okay, now you're a responsible person. When people hit puberty, especially for women, let's say, I'm not, it's not always the same for men. Sidhani kama nyinyi mnakuwaga mna specific rite of passage, but for women, once they get their menstrual cycle, when it starts, then that's a rite of passage for them as now you're a woman. Unajua, ndoa is another form of rite of passage. Now you're a responsible woman, or you're a different caliber of a woman. So na pia for wanaume, it's the same. Na a lot of these negative perceptions to watu walikuwa ambao hawajaoa bado are coming from the fact that, okay, you need to graduate to the next level na bado hauja graduate. So they still look at you from the frame au the template ya kwamba okay, mtu alikuwa hayuko ndani ya ndoa, this is what defines or describes them. Unajua kuna kuwaga na templates na kunakuwa na specific sets of behaviors na actions ambazo watu kwenye different categories often embody. So sio wote tuta embody, lakini that is common across the board. Na that's a lot of where the negative perception inapotokea is hata kama you've reached to this next level that your behavior, your actions, how you conduct yourself zimesha progress into a different stage, but because hujapitia your rite of passage, people have a hard time kukudifferentiate your actions, your habits, or your growth. So that's a lot of where this negative perception inapotokea. Na ndoa is a huge rite of passage, yeah.
Yeah, yani, nilikuwa pia nataka kusema kwamba naona pia yani imekuwa kama Nadia alivyosema kweli, yani hiyo rite of passage na pia perception za zamani ilikuwa sio mpaka wewe ufall in love. Yani eti wewe umpende mtu ndipo muende katika ndoa. Saa nyingine ndoa zilikuwa kwa ajili ya familia, yani ni kuunite familia mbili katika labda ni katika business au kitu kama hicho, au kutatua vitu. Yani unajua ndoa ilikuwa hata unakuta kuna culture zingine ambazo hata arranged marriage bado it's okay. Kwa hiyo yani kama anavyosema yeye ina support kwamba ikifika stage fulani unategemewa kwamba uweze kufanya kitu fulani. Na ni lazima ufanye hicho ili uweze kuproceed, ili uone kwamba you are successful, kwamba kweli wewe ni mwanaume na una mafanikio.
Yeah, but Jackson, I want to ask you this. If a person asked you today, why are you not married? What would be your answer?
That's a very good question. Swali zuri. Ukweli ni kwamba yani bado unajua kuna watu ambao kweli nilikuwa nimeona kwamba wananifaa, ili sababu yani sababu ya utume ambao mimi naona nao na jinsi ya maisha ambayo nilionayo na ile kitu cha kwamba compatibility, kwamba huyu mtu ananifaa, yani tuko tunaendana vizuri katika tabia, sio exactly the same kama mimi, lakini ni mtu ambaye anani compliment na anani push forward. Na kuna watu ambao wamenifanya nijisikie hivyo, ambao nimetamani kusikia kutoka kwao, yani I'm just in love with them, lakini of course labda nimepata rejection katika hiyo area, ndio maana nilivyoongelea kwamba haija work out. Sasa issue imekuwa kwamba je, nisubirie kupata mtu ambaye ananifaa kama nilivyoona kwamba kuna watu specific ambao kweli wanaweza tukafaana, au do I just settle for a nice good girl who is coming, anakuja kutoka kwa familia nzuri? Hiyo ndo imekuwa ni battle kubwa ambayo ninaiface, ambayo na mimi pia niko najaribu kufigure out.
So I'm bringing back to Nadia now. Nadia, how important it is kuoa mtu ambaye you are compatible with?
When it comes to arranged marriages, a lot of the times they check for compatibility between the woman and the man. This is kind of their main criteria. Lakini hii checklist is a very, it's based on very essential things, you know? So if you're looking from Asian countries, they check your horoscopes because they believe in those things. So they check to see if your stars, it's real, you know?
Wow, kumbe this thing is real.
I think if it's not India, I'm not sure, but one of these Asian countries, they check your horoscope to see kama nyinyi horoscope zenu, yani your birth chart, umezaliwa saa ngapi, umezaliwa lini, what were, you know, what was the, you know, the extra whatever, this inaitwa nini, the study of the stars and whatever. If the stars were in this, yani kuna mambo mengi. Astrology is like a huge thing. They check for that. They check for your family backgrounds. Are your family backgrounds similar? Are they complementary to one another? So haya ndo mambo ambayo they check for when it comes to arranged marriages to determine compatibility. You know, they look at these necessities, these things that are kind of basic things. Mnaishije, umelelewaje, ili kuona hawa hizi tabia zenu zitaendana. Unajua kuna watu wengine tuna tabia tofauti, tumelelewa tofauti. Na ukileta hizo tabia tofauti ndani ya nyumba moja, na kama haziendani, kama moja ni mafuta na moja ni maji, inakuwa shida. You know, so for a lot of these arranged marriages, they look at, okay, will these two ingredients mix well together? They don't look at your personal preference. Me, I like a woman who's like this, a woman who can talk, or a man who is like this. They look at those basic core things. Kwamba tabia za huyu ziko hivi na tabia za huyu ziko hivi. Hizi tabia zikiwekwa pamoja zitaendana. Wanaangalia hivyo vitu like your stars, your birth charts, wanaangalia family history, you know, to determine compatibility. Lakini a lot of us today, many of us, we are running away from arranged marriages. Ila I know there's a few people who are running towards it now, kwa sababu wanaona, okay, the ones which are successful are the ones that were arranged. So na mimi tafadhali munitafutie. Kuna watu ambao wanaomba kabisa, naomba mimi nitafutie. Mimi nimechoka, sitaki kutafuta mwenyewe, naomba, you know, find me a bride or find me a groom. But a lot of us today, we want to pick our life partner because again, we know what's best for us. So sitaki nyie wazee mkae huko kwenye meeting zenu mnichagulie mke. You don't know my personal preferences, you know? And that is what we now use to determine compatibility, our own personal private preferences. And ukiangalia muda mwingi hizo checklists zetu si hizo checklist ambazo watu wanaotengeneza, wanayoplan arranged marriages have. You know, the contents za hizo checklist ni tofauti. When it comes to compatibility, inabidi mtu uanze kuangalia, okay, what does it mean for me? Is it nina checklist ambayo na muassess huyu mtu kuona kwamba ana satisfy hizi checklist zangu?
Or what is it for you? What determines compatibility for you? How do you know that, okay, we are compatible? Unajua, because there needs to be a measure that informs you or tells you kwamba yes, you are compatible, no, you are not. Because chances are if you're searching kuona kwamba am I compatible with this person, ni kwamba you already have a strong physical or emotional connection with them. And so now to determine the next step ya ndoa, unaangalia haya, sasa this is my compatibility, this is my checklist. Are we compatible for this lifelong commitment? Especially if you're Catholic, it's not easy for you to just get a divorce. Unajua, Waislamu wana a bit of an advantage. Unaweza kuoa wake wanne na pia kutoa talaka ni rahisi sana. Also rahisi sana, but ni rahisi. You don't have to involve a cardinal or a pope or anyone. Na you're allowed to remarry in the mosque with like great pomp and celebration. So I think a lot of the time for it pia ina depend on your religion, because the way how harsh you are in determining who is going to be your life partner, pia inakuwa influenced by those things kwamba, hey, mimi, I will not easily get out of this. So before I jump into this, I need to really make a very informed decision. And that what works to our advantage and on the other side to our disadvantage, kwa sababu kama tuna checklist specific, hamna binadamu anaweza akasatisfy checklist yako 100% akaisatisfy. So inakuwa vigumu. Unaweza you can run through or go through several relationships and hamna wana meet some but they don't meet all, and so you move to find the next one. So that is the advantage and disadvantage of having this strict checklist. And when it comes to compatibility, inabidi you determine first, understand mimi, what does it mean for me?
Wow.
How do I know we are compatible? Na pili, inabidi ukumbuke kwamba when it comes to compatibility or when it comes to determining whether your relationship is going to be a successful one au itakuwa a source of stress for you, sio compatibility alone. Ni the work that wewe na huyo uloongea naye into this commitment you put into the relationship. Kwa sababu relationship mnaweza, you are not compatible, let's say you don't share the same personalities or behavior traits, but mkiamua kwamba we are going to work towards creating a shared meaning in this relationship, hata kama we both have our own dreams and goals, we want to come and share and create a shared one. We are invested and we are committed to seeing our partner as a good, worthwhile human being, na being curious kujua the internal world of your partner, then any relationship will thrive. And those are the things that often miss in a lot of relationships. Hata the ones who manage kuingia ndani ya ndoa, their marriages are not the greatest kwa sababu hivi vitu, they don't really practice a lot. So yeah, compatibility, you determine. How do you know? You know, what tells you that this is this partner I'm compatible with?
Jackson, now baada ya kusikia what Nadi has said in terms of compatibility, in terms of the importance of actually putting work before getting married na vitu kama hivyo, do you think one of the reasons a lot of guys maybe for now either they check out of their marriages or maybe they're not even thinking, especially for men, they're not even, some of them are not even thinking of getting into marriage, is because people are actually scared of putting in the work na kujaribu kwa sababu sio kazi rahisi, yani you living with another person au kujicommit kwa mtu mwingine na kusema kwamba I spend the rest of my life trying to make things work na vitu kama hivyo. It's not an easy thing. Do you think a lot of guys wana hiyo pressure na uoga unaokuja na hiyo, au ni ile tu people enjoy their freedom too much? Which is which according to you?
Mi nadhani kwamba ni pia kutokana na society ambayo tunaishi sasa hivi ambayo kuna hii freedom ambayo imewekwa sana. Nakumbuka kwamba na marafiki kadhaa, au hata sio marafiki tu, lakini kama mchungaji ambao tunakutana na hizi cases ambazo unakutana vijana walimpenda msichana, msichana akakataa, kwa hiyo wakawa wanaenda kuoa msichana mwingine, lakini bado wanawasiliana na huyu msichana wa kwanza, wanamwambia yani ukinikubali hata yani kama tujafunga ndoa I will leave this lady. Na unakutana kwamba kuna hiyo pressure kwamba unakuta kwamba kuna vijana ambao wanaingia katika ndoa kwa sababu tu ya pressure ambayo inawazunguka, na naona kwamba hii inawaandaa kwenda katika a bad life of marriage, kwa sababu hata katika marriage hiyo inaonyesha kwamba hata commitment yake kwa huyu lady ambaye anamuoa inaweza hata isiwe stable. Ndio inaweza ikabadilika mbeleni, lakini unaweza kukuta kwamba ikawa rahisi kwake hata kucheat. Na kwa sababu kwa mtazamo kama wa Kikristo ambao ndoa ni ngumu kuvunja, yani ni infidelity tu ambayo inaweza ikavunja ndoa. Unakuta wengi hawataki kufanya hiyo commitment, would rather be free and wait than getting into the marriage.
So as men ambao wanasikiliza Men, Men, Men the Podcast sasa hivi, going forward in terms of choosing life partner, in terms of marriage, in terms of making it work kwenye ndoa, according to you Jackson, as mtu ambaye una both of you Nadia, najua mnadeal sana na watu na vitu kama hivyo, what are the things that people should look into?
Personally mimi ambacho nimeona kwamba nifanye ni kwamba mtu anapaswa kuwa tayari. Nadhani kuwa tayari ni kitu cha muhimu, kujijenga na kuwa tayari. Sidhani kama tunaweza tukajilazimisha kuwa tayari kwa kuingia katika ndoa. Unaweza ukakuta kwamba unaingia katika ndoa na ndoa imeanza kujengwa kwa msingi ambao unayumba, ambayo unaweza ukavunjika kwa haraka, hasa hasa katika miaka ya kwanza ya ndoa. Kama hata Nadia alivyosema, ni miaka ambayo ni critical, ambao unaona vitu ambavyo ulifikiri unajua haujui, na ndo miaka ya msingi ya kujenga maisha ya mbele. Kwa hiyo nadhani kwamba inapaswa tuandae confidence na tuwaweke wanaume wawe confident na themselves, wawe tayari, wajijenge kitabia na kimaisha, ili wawe tayari kwamba wanapoenda kufanya haya maamuzi, whether itakuwa ni kama alivyosema, inategemea na culture yako unaotoka. Kama itakuwa ni arranged marriage, aelewe kwamba arranged marriage iko hivi na uzuri wake iko hivi, asiingie na mashaka. Mimi naogopa kwamba tunapo pressure kwamba muda umefika oa, au hauoni mtu wetu, chagua tu mtu yoyote uingie katika ndoa, mambo yatajitengeneza mbeleni. Tunatengeneza society ambayo sio stable, na hata ndoa ambazo haziko stable, unakuta hapo mtu anaweza akawa na michepuko, hata heshimu, inakuwa tu ndoa tu ya kuwa na watoto, lakini mtu ana side chick wake anaoendelea naye au na kadhalika. Hata the other way round inaweza ikatokea. Lakini sasa naogopa kwamba ile pressure tu ya kuingia kwenye ndoa inaweza ikafanya mtu usiwe faithful kwa ndoa.
What as a society, what can we do to actually help this man or us men not feel the pressure of just getting to marry, just go marry? What can we do? That's one.
Yeah.
That's one. But two, as men also, what should we do?
Yeah. And I wanted to start from there. As society. So as society, let's look at society of men. Yeah, as men, we need to start kind of having our own standards of when we should be married, of what should determine our readiness for marriage. Unajua, as Jackson said, instead of one feeling pressure and getting into a marriage for the wrong reasons, and the wrong reasons could be pressure. Everyone's pressuring me to be married right now, so let me just marry any Jane Doe that's out there. So, one, the foundation there is of pressure. So what type of relationship do you think will build or will sprout out of that? You know, there are some lucky people where they get into marriage because of pressure, but then find out that, okay, this woman, maybe this partner is a partner who's willing and ready to work on the relationship. And so the commitment from that partner can actually motivate and boost him to see, okay, actually I got married for pressure, lakini this woman is a great person, is a great woman, and I want to be with her. The marriage can go great. Lakini if you got married because of pressure, and then unapata a partner who is really not invested in that marriage either, then hiyo ni recipe for a failed, miserable, frustrating relationship. So inabidi, one, as men, need to determine what and when will let us know that we're married, we're ready for marriage, one.
And completely avoid any other wrong reasons. Wrong reasons for marriage are reasons where you're not in it for the relationship, you're in it to alleviate another problem. Yani,
Mfano kama mtu kapata mtoto, umepata naye mtoto, unaona kwamba we have to get married.
exactly. Like, me, I don't, sitaki huyu mtoto awe a child that's looked at as a child who's out of wedlock, because nayo pia ina repercussions to the child, it has a big impact. Society has another challenge that brings into that table also. So that's a good example, Michael, that just because you guys were enjoying yourselves and enjoying each other's bodies and accidentally something happened, you now have a child that's coming into the world. That should not be a reason to get married, you know?
And we have a lot of those cases, Nadia.
Yes, there's a lot, but unless, and sometimes they work. Sometimes that's the catalyst, or that's a push one needs to say, okay, let's settle down. We've been together, or we like each other. Lakini most times it was never, we were never engaging in the sexual activities because we are that in love and we see ourselves with each other for the long run. It's just for fun. From that angle, yani, most of the marriages are not very successful because you weren't ready to be in that relationship to begin with. So when it comes to readiness, ni one, you assess your own readiness and unaona kwamba, okay, I'm getting married for what reasons? Is it, am I running away from a problem? Or am I trying to shut some people up? Or am I doing it for what reasons? If those reasons are not anywhere or anywhere close to, I want to be with this person and I see myself building a life with this person, then I don't, that is no, that shouldn't be a reason. That's not a good reason to get married, you know? And easy pressures, yes.
And I wanted to ask that, like, kwamba, is there actually a right time where a person says that you are the perfect age to get married? Oh, the time depends on the person.
That time, 100% dependent on the person.
Well.
Unaweza ukawa in your 20s, like let's say you just hit 20 and you feel that, okay, I have done what I need to do and I want to be married and I've met a person that is on the same boat, we're on the same wavelength, and we see building a life together. And it works. Angalia mababu zetu na bibi zetu.
That's
Like mimi for example, bibi yangu na babu yangu wavooana, yani my grandmother was sijui 16, 17, grandfather was 19, 18, 19. Ukiangalia leo utasema wewe at that age you're nowhere ready, but they built a very loving, sustaining, long-lasting relationship. Unajua, so ni yote ni mtu mwenyewe binafsi kwamba unaweza by the time you're 60 you're still not ready for marriage because it's just not you.
I was about to say that, Nadia, what you're doing now, unawapa watu kesi ya kwenda kujitetea kwamba I'm 40 and not married, don't push me.
Yeah, I mean, marriage is a personal choice. Like kwa sababu ukiingia kwenye ndoa, it's not your mother or your father or your friends who are going to be dealing with all the conflicts that come. Kwa sababu any relationship, conflicts lazima, you know? And hamna hata marriage hata moja, even the most happiest marriages that hamna some conflict, big or small. Lakini sasa if you get married for the wrong reasons, hizo conflict hautotaka kupambana nazo because you never wanted to be in that situation from the first place. So wewe hata ukifika 70 and you are still not married, yani it's okay if you personally do not feel ready or don't feel the need to be in such a relationship. Marriage is not and should not be an achievement. Watu wengi tunaangalia marriage as achievement. Kwamba nimegraduate achievement, nimeoa achievement, nimepata mtoto achievement.
Yes, preach.
No, these are life stages. These are natural things that happen, especially with marriage, with kids and etc. These are things, they're not achievements. Kwa sababu what happens to the people who cannot physically are not able to have kids? We're excluding our whole species, a whole group of people who anatomically are not able to have kids, but you're saying that having kids is an achievement. So Marriage is not an achievement. If you look at marriage as an achievement, as an accomplishment, then there is a big problem there. You need to shift your mindset. Kwa sababu if that marriage doesn't go the way you've planned, or it's not as you've envisioned it to be, then chances of you being very disappointed are higher than if you looked at marriage as this is a step I want to take. It's not an achievement, it's not an accomplishment. It is a momentous occasion. It is a positive life event, and that's it, you know?
Nadia, just to a quick one there. Do you think you just say marriage is not an achievement and then imenifumbua macho? Do you think that's also partly a reason sometimes watu wanaamua kukomaa kwenye failed marriage because wanaona ni achievement fana kama na nikitoka humu ndani, maybe it's an abusive marriage, maybe it's ni marriage ambayo mtu anaona kabisa hii sio haifai, lakini anaendelea kung'ang'ania huko kwa sababu anaona kwamba nikitoka na mwanzo nilikuwa naitreat kama achievement, lakini nitaonekana nimefeli mbele za watu. Do you think one of the reasons watu wanakaa na hata kwenye abusive relationship is because of that? We treat marriages as achievement.
Well, yes, because again, what does that say? That will say that, okay, this person was not strong enough to either fight for the marriage, or this person is a failure that, they had a failed attempt at fixing or saving their marriage, or they had these words that we choose to use, it was a failed marriage, you know? This is sometimes how people describe divorces. And no, none of us wants to be seen as or called a failure. So it is one of those, among many reasons why many people stay in unhappy marriages. Now, that's the biggest problem.
Na
It's we stay in unhappy marriages and we're also not willing to do the work to make them less unhappy. It's a dilemma.
yeah, I just wanted to add
Yeah, Jackson, you wanted to say something? Yeah, go on.
kwamba mfano kama in my perspective kuna hiyo the aspect ya kuoa is so strong, especially for your career development. Mi nimeshakuwa kazini for nearly 5 years na if you compare mtu ambaye ameingia kazini the same time as me lakini yeye ameoa na mimi ambaye bado I've remained single, we are on two different career paths kwa sababu ameprogress much faster kwa sababu he's in a marriage. Kwa hiyo unakuta kwamba ile aspect ya kuoa na kubaki katika ndoa inakuwa ni aspect ya kumaintain the status in the society kwamba huyu mtu ana familia, ana ndoa. Kwa hiyo yani unakuta hata muda mwingine una hiyo pressure ya kwamba nisipo maintain na kucontinue with this, basi what will the society think of me? What will the example, the church organization think of me? How will everyone see me? Wataniona kama nimefeli na hata I will not have a job.
Wow. Na hiyo tukileta katika context yetu ya kawaida, the same thing that everybody goes through kwenye jamii zetu kwamba, and I'm saying this because we always look at watu ambao tunaona maybe hawajaoa, ni either kwa wanaume tunaona kama ni playboys, watu ambao hawajatulia, watu ambao wana matatizo, people who cannot keep a woman. So we label them a lot, not knowing kwamba probably this is a person who's taking their time. They haven't found the right partner. If you found the right partner, na umeamua kufunga ndoa, well, good, congratulations, makofi kwako sana.
Yeah.
Lakini we shouldn't judge a person who's taking their time because we do not know what they're looking for in a person, and maybe they haven't found it, you know?
Yeah, lakini Michael, sometimes inabidi uangalie pia the behaviors of the people. So if you're calling someone a playboy, what about their behavior is giving you the impression that they're just players, or they're just running through women.
Oh, okay, maybe they are players.
Maybe they are. Sometimes we are. We are just players.
Yeah.
We are just people who want to just play around.
Thank you kwa kunirudisha nyuma na kuniweka sawa. Thank you. Yeah.
You're welcome.
Like
There are two options. There are people like Jackson who really want to be in a relationship and want to be in a marriage, but don't feel like they found the right person. And then there are people like, let's say, Tom, who really just wants to try all the women that are out there in the world because there's a variety of different fish in the sea.
Yeah.
So when we are
Oh, you're right. You're right. Yeah.
yeah, when we are talking about it, we need to look at not just the fact, the aspect, yeah, okay, did you check out single or married? No, kuangalia, they checked out single, but then what are their actions and behaviors? How do they conduct themselves in society? What is their reputation? You know? Because sometimes unakuta mtu katick married, lakini reputation yake is a player who is out here impregnating more than one women who are not his wife. But because he's ticked married, mtu mnampa heshima.
Wanasema anasema he has a community penis.
Ehe, you know, so we respect his community penis, lakini when we look at respect, unaweza the single guy deserves more respect from the society and community than the one who's married but is not really living up to that.
Yeah.
Because again, we said it's a rite of passage, and you're entering this other level or this other platform of an adult. It's like another title that you've acquired. So, and that title comes with its own responsibilities, you know. So unaweza ukakuta a guy who is single but meets all the requirements or all the criteria for this married man behavior, actions, and description, but they're just single. Now unaweza ukamkuta a man who's married but meets all the criteria of a single 20-year-old man who is still trying to find himself, you know?
Wow. Thank you.
Yeah, so society really inabidi tuanze kubadilisha mindset zetu na tuanze kuangalia more, not to are you married?
Wow.
Yes, and then una determine, okay, nitamtreat hivi kwa sababu ameoa. No. Or are you single and unamtreat hivi? No, you need to start, inabidi tuangalie past the title, because married, single is just a title. It means nothing.
It's just a title, yeah.
It's just a title. It's your actions and what you do that matter.
Yeah, nilikuwa nataka tu kusema kwamba na unajua kwamba hasa hasa kama mimi ambayo natumia Christian worldview na mtazamo wa Kikristo kwamba unajua kwamba hautakiwi kufurahia mambo ya ndoa wakati bado wewe uko single. Na kwa hiyo unakuta kwamba inakuwa ni hiyo pressure nyingine kwamba hautaki, unataka kuwa mwaminifu, lakini unakuta kuna wengine ambao wana worldview tofauti, wana worldview zingine ambao wao wanaweza hata mnaishi tu pamoja, hata mnaweza mkawa na watoto pamoja, lakini hamtaki kufanya hiyo commitment. Kwa hiyo kuna different perspectives za hiyo, lakini hii perspective kwamba unasema kwamba hapana, nataka tu kuheshimu what marriage is na ndoa ni nini na what I'll do in ndoa, inakuongezea hiyo pressure kwamba okay, mimi inabidi niwe tayari na niingie katika hilo.
Nadia, I know we have a session you gotta go to, and I know Jackson also have things you gotta go do. This is why I hate this COVID-19, because if we're in the studio right now, this would have been even a longer conversation, but sometimes it is what it is.
Yeah.
I think based on conversations ilivyokwenda na key takeaways ambazo maybe I'd like to tell people is moja, take your time. You know, hakuna timeline au time limit of when you should do it. Take your time. Pili, jijue we ni nani. Work on yourself, you know. I think if you work on yourself, then it becomes even easier when you meet somebody else because you already know yourself. Kwa inakuwa rahisi kidogo. Lakini tatu, I think be realistic, as in you're realistic kwamba you'll never get a perfect person. Utampata mtu ambaye atakuwa jinsi alivyo, so you have to be ready for that, you know. But then the most important thing is this: get married for the right reasons, you know? Get married for the right reason. Don't get married for the jamii itakuonaje, pressure za watu, nimepata mtoto na mtu, so now I have to get married na nini na vitu kama. If kwako those are the right reasons na unaona kwamba ndio zitakufanyisha mambo yako yaende sawa, lakini get married for the right reasons. Be ready to know kwamba, be ready kujua kwamba je, huyu mtu kweli come through thick and thin, this is the person I will spend the rest of my life with, especially kwa sisi wa Kristo. Kwa ndugu zetu Waislamu, I think, kwa sababu sisi kwa mfano wa Kristo ukifunga ndoa umefunga. Hakuna Kama Moza alivyosema kwamba ni cases kama hiyo infidelity au nini ndio kidogo inaweza ikaleta talaka, lakini sijui kwa ndugu zetu Waislamu wenyewe nasema vipi, lakini I'm sure when it comes to essence za marriage, tena wenyewe ndo wanasema kabisa ukiwa umetimiza nusu ya dini. Kwa hiyo na wenyewe vile vile inachukuliwa serious sana. Kwa hiyo even kwa wao pia, I am sure people are getting married for the right reasons, and I hope that everybody should get married only for those right reasons. Yeah?
Yes.
Anything else you want to add up, Nadia, before I let you go?
No, you summed it up very well.
Yeah, I'm getting smarter.
Yeah.
So yeah, this is Made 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 the Podcast. Check us out. Unaweza ukatucheki kupitia Twitter na Instagram at Men The Podcast, at Men The Podcast. Send us a DM, send us a text, send us a tweet, chochote kile unachotaka kutuambia. Lakini vile vile kama unataka kumtafuta Nadia ni at Mind Matters TZ on Instagram and on Twitter, and then kuna link ya website yake itakupeleka moja kwa moja, and then you can have a conversation with her. She's doing some, unafanya pia counseling, nani, counseling, marriage counseling, Nadia. Counseling za watu wenye ndoa pia.
Yeah, I do. I do couples counseling.
Yes.
Yeah. And I'm trying to change my rep, guys.
So if you want to
I know mwanzo nilisema I help people successfully get a divorce.
redeem yourself, woman, redeem yourself. Now you want to help people stay together.
But I just wanted to put a haiku there and say kwamba, even though I basically help you determine what's best for you. So if divorce is what's best for you, then that is what you'll get from your sessions. If it's creating a second marriage, because most people come for couples counseling because there's been some conflict, you know?
Yeah.
And I like to look at it as, okay, marriage number one with this person has gone wrong. So from the session, we start building marriage number two, now from the lessons that we've learned from marriage number one. And it can be with the same person. It doesn't have to be a separate person. Yeah.
Yeah, let's hope we stay with the same person. But hey, that's just, it is what it is. They say, Jackson, thank you a lot for coming through and thank you a lot for sharing with us. Mi naitwa Michael Baruti. Till next time, thank you all.
Men, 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 the podcast. Podcast, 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 podcast.